Rekodi zaendelea kuvunjwa kule YouTube. Wakati Alikiba akifikisha subscribers milioni 1, Rayvanny naye pia amefikisha subscribers milioni 3, akimwacha nyuma Harmonize ambaye ana subscribers milioni 2 na laki sita na point hivi. Yote haya pia Diamond Platnumz yeye ameendelea kudhihirisha ukubwa wake kule YouTube kwa kuvunja rekodi iliyokuwa ikishikiliwa na Harmonize kupitia wimbo wake wa Attitude. Ikumbukwe siku ya jana kupitia akaunti ya Instagram ya Diamond Platnumz alitusanua kwamba leo Julai 29, 2020 atatudondoshea video ya hiyo ambayo ilikuwa ikisubiriwa sana kwa muda mrefu. Video hiyo ambayo amewashirikisha Focalistic, Mapara A Jazz, Ntosh Gazi, pia yote ni makundi kutoka Afrika ya Kusini, yani SA. Hatimaye leo majira ya saa 4 asubuhi, kama kawaida ambavyo ahadi ni deni, video hiyo ilipandishwa YouTube na imepandishwa pia na wimbo huo pia wa hiyo umevunja rekodi na kutengeneza rekodi nyingine. Miongoni mwa rekodi hizo ni pamoja na kupata watazamaji zaidi ya 100,000 kwa muda wa dakika 38. Ikumbukwe kuwa rekodi hiyo ilikuwa ikishikiliwa na Harmonize kupitia wimbo wake wa Attitude mara baada ya kutazamwa na watazamaji zaidi ya 100,000 ndani ya dakika 55 mara baada ya kupandishwa kwenye akaunti yake ya YouTube. Baada ya lisali moja pia ngoma hiyo ya Diamond ikawa tayari ina watazamaji zaidi ya 214,000. Imagine. Kwa hiyo the way ambavyo Diamond amekuwa akitengeneza rekodi, pia amekuwa akizivunja rekodi hizo. Kupitia ngoma yake hii imevunja rekodi ya Harmonize ndani ya dakika 55. Harmonize alikuwa tayari ana watazamaji 100,000. Diamond yeye amefikisha 100,000 watazamaji ndani ya dakika 38. Pia baada ya masaa 7 kupita, ngoma hiyo imefikisha watazamaji zaidi 496,000, na inakuwa walikuwa tayari wametazama video hiyo. Kwa hiyo mpaka sasa tunavyozungumza, video ya hiyo ina watazamaji 560,000 na point hivi, inaelekea 600,000. Kwa hiyo ndani ya masaa 13 14 inatengenezwa rekodi nyingine. Tutarajie chochote ndani ya masaa 13 14, huenda ikawa imefikisha watazamaji milioni 1 na kutengeneza rekodi nyingine. Asante kwa kutusikiliza Musa Online TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari hizi pia ni lazima ubonyeze alama ya kengele kisha usubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari hizi. Asante, maoni yako pia muhimu sana.